Hey, mambo vipi? Bana, tupo hapa kuchambua baadhi ya vitu ambavyo viliongeleka mchana na vitu vingine kama hivyo. So leo nataka kukuletea mambo makuu matano ya kuzingatia kama wewe ni kijana mwenye kipaji na hauna mtaji wa kifedha, kwa sababu tumeamua kuchambua ili swala kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaokuwa wanaanza game na vitu vingine kama hivyo wanakuwa hawana mtaji wa kifedha. Kwa hiyo huwa napinga sana unapokutana na mtu anamwambia underground kwamba katafute kwanza pesa afu ndio uje ufanye mziki. So nafikiri kwamba watu wote wangekuwa wanaenda kutafuta pesa alafu ndo wanakuja kufanya mziki, na imani kabisa kungekuwa hakuna mtu ambaye yuko juu. Sawa, tunaamini kabisa game imebadilika, lakini kuna vitu vingi vya kuzingatia kama we ni underground unaanza na hauna mtaji au msingi wa kifedha. Kuna vitu vichache tu vya kuzingatia hapa. Cha kwanza kabisa unapaswa kuwa unamtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu kuna kila jambo ambalo umeamua kulifanya. Kama unaamua kufanya mziki, unamtanguliza Mungu, unamshirikisha Mwenyezi Mungu kuna lile swala lako la muziki unalotaka kulifanya. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulifanye wewe underground ambaye hauna msingi wa kifedha. Jambo la pili ni wazo la biashara yako na watu ambao unapaswa kuwafikia kwenye ile biashara yako. Pia kuna wazo hapo hapo unatakiwa kuwekeza muda wa kutosha zaidi kuhakikisha kwamba unalipa muda lile wazo lako kulitafakari vizuri, na unahakikisha kwamba wazo langu nimetarget kuwafikia watu wa aina fulani, labda na target mziki wangu nataka niwapelekee watoto. Kwa unaanza kutengeneza muonekano ambao utaendana na kile ambacho unataka kukifikisha sokoni, na pia hiyo na ubunifu pia ndani yake unakuwa umekamilika kabisa, kwa sababu unapoanza kujitengeneza muonekano kulingana na bidhaa gani unataka kuipeleka sokoni, hiyo ni moja kabisa ya ubunifu ambao unaweza ukazingatia kuhakikisha kwamba biashara yako au kitu unachotaka kukifanya kinafika kwa watu ambao ulikuwa unatarajia. Na kitu cha tatu ambacho mimi naamini kabisa kama hauna mtaji wa kifedha unaweza kukizingatia, watoto wa mjini wanakuambia connection. Connection ni kitu kikubwa sana. Yaani connection ni kitu ambacho kinaweza kukuletea manufaa makubwa sana sana. Mimi huwa napenda kuambia watu, chagua marafiki ushinde. Sio kila rafiki anaweza kukufanikisha kufika pale ambapo ulikuwa unapataka. Kwa hiyo jaribu kuangalia watu sahihi wa kuambia lile jambo lako, na wanaweza wakakusaidia. Kama ni kweli una kipaji na uko full package, huwezi ukampelekea mtu ambaye anafanya vitu vya design hiyo ukamwambia asikwambie jambo lolote la msingi. Kwa hiyo ni jambo la tatu hapo ni kuhakikisha kwamba unapata watu ambao ni sahihi wa kuweza kukusaidia hiyo biashara yako, kwa sababu biashara ya mziki sio biashara ya mtu mmoja. Ndio maana mimi huwa napinga sana ile kauli kwamba nenda katafute hela ili uje ufanye biashara ya mziki. Hizo hela zako unazotafuta bora uende ukajenge nyumba yako. Ukizingiza kwenye mziki inaweza ikala, kwa sababu sidhani kama unao uwezo wa kupush harakati zako kwa pesa yako mwenyewe wewe kama kijana unayeanza na vitu vingine kama hivyo. Huo ni mtazamo wangu tu mdogo ambao napenda kushare na vijana wenzangu kuhusiana na swala zima la mziki. Na wengi tunaokuwa tunaanza tunakuwa hatuna fedha. Kwa hiyo ni lazima kuwa kuna vitu vya kuzingatia ambavyo mtu anaweza akaona akaweza kusaidia. Kitu kingine ambacho ni kitu cha nne ni mtaji wa uvumilivu na nidhamu. Hichi kitu watu wengi huwa wanafeli. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa, una mawazo mazuri, yaani una kila kitu, lakini kuna uvumilivu na nidhamu huwa watu wengi wanafeli. Na sio kwamba kila biashara unapoanza tu hapo hapo unatarajia kwamba uanze kupata faida ionekane sijui nini.
Ni vizuri kujifunza kuwekeza kwenye malengo ya mbali kidogo, kwamba unawekeza hata unasema unajipa muda kwamba naanza hapa, nafikiri baada ya miaka 5 nitaanza kuona faida, au miaka 10 nitaanza kuona faida ya hichi kitu ambacho nimeamua kukifanya. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtaji wa uvumilivu na nidhamu. Hiyo inaweza pia ikatusaidia kama vijana ambao tunaoanza, ambao hatuna mtaji wa kifedha, kuhakikisha kwamba tunaifikisha harakati yetu tunapokuwa tunataka. Na kitu kingine cha mwisho ambacho naweza kushare na ndugu zangu ni kwamba tujifunze matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Siku hizi dunia ipo huko. Jaribu, yani hata kama ndo unaanza, jaribu kufungua akaunti zako. Kuna njia ambazo ni sahihi kabisa. Pia unaweza ukatumia simu yako kuwa media yako kila siku unachokifanya, yani ukiwa na kipaji kweli kinachoonekana kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukaonekana sehemu kubwa sana na ukapata pia pale pale watu wanaweza kuja kukusapoti kupitia pale pale kwenye mitandao ya kijamii. So hiyo ni moja kati ya sababu ambayo, sababu ya tano ni kubwa sana kulingana na utandawazi wetu wa sasa hivi. So unaweza ukawa unatengeneza clip zako, unazitupia labda Instagram, sijui unatupia Facebook, unatupia wapi. Kuna siku mtu ataona, yani imradi uwe na full package. Hapa naongelea hizi ni sababu kuu tano ambazo zinaweza zikamsaidia mtu mwenye kipaji cha kweli ambaye hana fedha na anataka kutusua. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikamboost sana mtu huyu hapa, kama kweli uko full package, kitu unachokiongelea kinaeleweka, muonekano wako uko vizuri. Kwa hiyo ukijiposti mara kwa mara na nini, unatengeneza familia kwenye mitandao ya kijamii, hiyo inaweza ikakusaidia na baadaye ukawa unajiingizia hata pesa ndogo ndogo kupitia mitandao ya kijamii, kama kufanya hata matangazo ya bidhaa nyingine na vitu vingine kama hivyo. Huo ni mtazamo wangu tu na vile ambavyo unaweza ukaendeleza kipaji chako bila pesa na baadaye ukaja ukaanza kuwa unatengeneza pesa. Sina imani sana kabisa eti kwamba eti unakutana na mtu anakuambia, bwana wewe sijui wewe hauwezi labda kufanya mziki bila pesa, sijui nini, tutafute hela. Sina imani sana hiyo. Hivyo ndio maana nimeamua kushare vitu vyangu vitano ambavyo mimi naamini kabisa mtu yoyote akivizingatia anaweza akafanikiwa kwenye kazi zake za kimuziki, hata kama hauna pesa. Baadaye pesa itakuja tu na utakuwa kama wengine walioko juu, kwa sababu wengi walioko juu sina imani kama walianza kuwa na mtaji wa kifedha kabisa. Sina imani hiyo. Kama wapo basi ni wachache sana. Ya pesa iwe nafasi ya mwisho kabisa kukufanikishia mambo yako, lakini huku lazima uwe umejipanga vizuri kabisa kuhakikisha mzigo nilionao mkononi, package nilionayo mkononi, nikitoa inaweza ikawafikia watu vizuri kabisa. So yangu ni hayo tu bwana. Mimi ni Mr. Ndeme kutoka Thejinnaz. Tunazibeba brand Tanzania karibu sokoni, na mpango wetu sisi wengine hapa ni kuhakikisha kwamba bidhaa za wajasiriamali, wabunifu na hata wana mitindo zinafika sokoni ipasavyo kabisa. Bwana, unaweza ukanicheki Instagram, natumia @Mr. Ndeme Thejina, ili tuendelee kuwa pamoja na kupeana vitu vingi vingi vingine zaidi. So na kama wewe ni mjasiriamali upo kwenye group hili, unaweza ukanicheki hata inbox, tukateta kidogo, tukapeana ushauri kuhusiana na bidhaa zetu, tunaweza tukaziwekaje, tukazipack vipi, tuko label tukaziwekaje, ili kusudi tuweze kusonga zaidi kwenye tasnia hiyo pia ya ujasiriamali. So hapo ilikuwa ni kwenye mziki tu. Ni mawazo yangu na nilichokuwa nakifikiria mimi ni hicho, nimeamua kushare sababu mchana nilishindwa kwa sababu nilikuwa niko kidogo niko rest, lakini nilikuwa napitia message zote zote. So yangu ni hayo tu. Ya, tuendelee kuwa pamoja, tudumishe undugu wetu na ukaribu wetu. Najua kwenye mia hatuwezi wote tukaja tukafanikiwa kwenye muziki peke muziki tu kwamba wote tukafanikiwa, hapana. Kwa hiyo Wapo watakaofanikiwa, wapo ambao watakaofeli, kwa sababu ukiangalia kutoka atoke Baba Levo sijaona mtu mwingine ametoka. Kwa hiyo ni vitu tu vya kujifunza, kuendelea kujifunza na kusubutu mara nyingi zaidi na zaidi. So yangu ni hayo tu. Asanteni sana jamani, na nawatakia usiku mwema.